Mambo vipi? Mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24, na kama ilivyo kawaida, jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha na kuletea taarifa na update zote ambazo zinafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo, au sio bwana? Ya kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kuletea update na stori zote ambazo zina trendi na kufanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo. E bwana, leo niko na big update ambayo nimekuletea hapa na binafsi nataka uifahamu au nataka uijue. Ni kwamba Dogo Rema ameachia EP yake ambayo ina jumla ya nyimbo 5 I think. Na katika hiyo EP ameipa jina la Mtu Sie Nyau. Na hii hapa ni miongoni mwa zile kauli mbiu ambazo bosi wake au meneja wake Doto Magari amekuaga akiziongea. Doto Magari amekuaga akiongea hizi kauli za mtu sie nyau sijui nini na nini na nini. Mambo ni kibao. Kwa hiyo Dogo Rema amefanikiwa kufanya hiyo EP na mapokezi yake imekuwa ni makubwa, kwa sababu wote tunafahamu kwamba kwa sasa hivi Dogo Rema ni msanii ambaye yuko kwenye chati, na kama jina la EP yake ambavyo linasema Mtu Sio Nyau, basi ni kweli mtu sio nyau, na hii imethibitishwa wazi kabisa au imethibitishwa rasmi kabisa kutokana na kile ambacho kinaendelea upande wake. Huyu dogo imekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana na wamependwa na Watanzania, na Watanzania wamekubali kumsapoti katika njia zote. Unajua Tanzania ni raha yake ni kwamba watu wakiamua kukupeleka mjini wanahakikisha wanakusimamia na unaenda na unafika sehemu ambayo unatakiwa kufika. Hiyo ndo raha ya Tanzania au ndo uzuri wa Tanzania. Kwa hiyo Dogo Rema amekuwa ni msanii ambaye watu wanamfuatilia na watu wanamkubali na wameamua kumpushi. Kitu ambacho kilianza kama masihara au kilianza kama utani, lakini kadri siku ambavyo zimekuwa zikienda mbele au kadri siku ambavyo zimekuwa zikizidi kusonga, utani unaenda kuwa kwenye userious. I mean kwamba watu wanaanza ku take tension na kuanza kusupport kile kitu ambacho Dogo Rema alikuwa anakifanya au amekuwa akikifanya, jambo ambalo ni zuri na ni jambo ambalo ni kubwa. Na ukiangalia sasa hivi hata ukiingia TikTok, challenge za wimbo wake ule ma today si nini ma love mabebe nini zimekuwa ni nyingi sana, na inaonyesha kwa namna gani watu wamemkubali na wamempokea na wameamua kumsupport. So ameanza kupata pia show, nimeona amepata show katika tamasha la chuo kwa chuo la kwake Billnass ambalo linafanyika sehemu tofauti tofauti za vyuo Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Kwa hiyo imekuwa ni kitu poa au imekuwa ni kitu kizuri ambacho amekuwa akikifanya au amekuwa akikiendeleza. Na amepata show pia katika tamasha la NBC Marathon Dodoma, ambapo mambo yanazidi kuwa vizuri na mambo yanazidi kwenda sawa, kitu ambacho ni kitu kikubwa na kitu ambacho ni kitu kizuri. So hii ni mwanzo mzuri, na mwaka huu umekuwa ni mwaka wenye baraka kwake au ni mwaka wenye mafanikio makubwa kwake, na mimi namuombea Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia na azidi kumbariki, nyota yake izidi kung'aa na nyota yake izidi kuwa kubwa. Namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia na azidi kumbariki, nyota yake izidi kung'aa na nyota yake izidi kuwa kubwa. So ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa update zetu, pia na kukumbusha tu hakikisha unafuatilia taarifa zetu na kila siku unakuwepo hapa kwa ajili ya kupata taarifa zetu ambazo zote tumekuwa tukiziweka hapa ndani ya Hot Data 24 kila siku, na stori zote ambazo zina trend na kupick up ndani na nje ya mipaka ya Bongo, basi nakusanua tu kwamba utakuwa unazipata hapa hapa ndani ya Hot Data 24. Masaa 24 taarifa za moto zote zinakuwa zinapatikana hapa. So keep watching update zote za Hot Data 24 na usisahau kusubscribe.
Lomiji Pro.